Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpendwa msomaji wa magazeti ya MCL. Leo tunayo magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele inahusu wanasiasa wanaohama vyama, na gazeti hilo linahoji nizamu ya nani inafuata. Pata gazeti hilo usome kwa undani habari hiyo ya uchambuzi, uelewe hamahama hiyo na madhara yake na faida zake. Habari ya pili iliyopewa kipaumbele inamhusu Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ambaye amemtahadharisha katibu mkuu wa CCM kutokana na kauli yake aliyoitoa akihoji uhalali wa uchaguzi, akisema pia kauli kama hiyo aliwahi kuitoa na ikaleta sintofahamu kwake akiwa ndani ya CCM. Habari ya tatu tulionayo inahusu mtoto aliyepotea maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa bado hajapatikana na bado kuna sintofahamu kubwa kuhusu eneo alipo mtoto huyo, na mwalimu wake tayari anasema ameshapoteza vipindi zaidi ya 50. Pata gazeti la Mwananchi hilo inaeleza habari hiyo kwa kina. Vile vile tunayo habari ya kuzama kwa meli kwa kivuko cha MV Nyerere kule kisiwani Ukara mkoa wa Mwanza, ambapo mhandisi wa kivuko hicho anasema kwamba nahodha aliyekuwa akiendesha kivuko hicho sio deiwaka. Pata gazeti la Mwananchi litakueleza kwa undani. Gazeti la Thecitizen, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inahusu shirika la nyumba ambalo limeshindwa kutekeleza baadhi ya miradi yake ukiwemo mradi wa nyumba wa Kawe jijini Dar es Salaam. Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo kwa kina. Tunayo habari pia kuhusu mamlaka ya mapato Tanzania TRA, ambapo gazeti hili linatoa uchambuzi jinsi gani TRA itafanya ili kutekeleza matakwa ya bajeti ya mwaka huu. Vile vile gazeti hilo linayo habari inayohusu mitihani ya marudio kwa darasa la 7 ambayo imeanza jana na itaisha leo. Pata gazeti hilo kwa habari za kina. Katika michezo tunayo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili linalo habari kemkem za uchambuzi, na habari iliyopewa kipaumbele ni striker machachari wa timu ya Yanga ajibu. Habari hiyo inasema kwa ajibu huyu hata Kagere anakaa. Pata gazeti la Mwanaspoti usome habari hiyo kwa undani. Vile vile tunayo habari inayosema Kichuya aliamsha mtamkoma. Pata gazeti la Mwanaspoti kwa uchambuzi huo wa kina. Tunayo pia habari kumhusu huyo huyo ajibu ambalo linasema bao la mbao lampeleka ajibu Ulaya. Limempelekaje ajibu Ulaya? Soma gazeti la Mwanaspoti habari hiyo kwa undani. Kwa habari hizo pamoja na habari nyingine kemkem, soma magazeti ya Mwananchi, utazipata kwa undani. Vile vile usiache kutembelea mitandao ya jamii ya MCL ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram, pamoja na tovuti za magazeti hayo. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel ya Mwananchi kwa habari kemkem na video zinazoelezea habari hizo. Asanteni sana.